On a serious note, hacha niwaulize nyinyi wa babas na wamamas wa Kenya wenye mnaishi hii Amerika, mumezaa watoto kama panya, kila mwaka mnazaa hii Amerika, lakini bado mnaendelea kutuma pesa Kenya kama maji, mnaendelea kufanya investment Kenya. Uko hii Amerika uko na watoto 5 na bado unaendelea kutuma pesa eti ni investment huko Kenya. Kwani unainvestia nani? Na hao watoto wako wote wenye umezaa, eh? Wote ni wa Amerika, wamezaliwa wote Amerika. Hata kama na hata unaweza pata hawajaienda Kenya hata siku moja, lakini wewe na akili yako yenye unadhania ni timamu, unaendelea kuinvest Kenya mpaka hata ile tax ya watoto yenye una file enye imewekwa isaidiwe hawa watoto hapa Amerika, ndio unaongojea ikiingia tu hivi usai wave send wave Kenya eti ni investment. Alafu sasa unapata kidogo kidogo hawa watoto wa Amerika hawasomi vizuri, hawaendi good school. Kuna good school, achana hizi public school za Amerika zenye zinafanya watoto machokora, wanavuta bangi. Kidogo kidogo unapata mtoto wa Mkenya akimaliza high school anaanza kuvuta bangi, hata kama ako high school anaanza kuvuta bangi, hataki shule, eh? Ni juu ya mzazi hataki kukaa kuweka investment yake hapa, ainvestie huyo mtoto na yeye, but akimaliza shule at least apate score mzuri, apate aende universities, big universities in America, eh? Apate scholarship. Lakini watoto wengi wa Wakenya hapa Amerika hawasomi, hawamalizi shule kwa sababu ya wazazi wanafikiria Kenya sana kuliko life ya hawa watoto. Most Kenyan parents in America ndio wameharibu watoto wao. Hatutaki kublame hawa watoto wa Amerika wenye wako hii Amerika. Don't blame them ati hawa watoto ni wabaya, eh? Ati watoto wa Amerika ni wabaya. They are not bad. Parents ndio wabaya, na lazima niwaambie, eh? Nisipowaambia saa hii hakuna mtu mwingine atawahi waambia, na tena lazima niwasomee. Munikasirikie msinikasirikie, it is true. Kuna vitu mingi za kuinvest. Wekea mtoto shule, aende shule Amerika akasome, eh? Investment huko Kenya, at least saidia brother zako wenye wako huko, saidia mzazi, eh? But your investment wache ikae hapa mahali watoto wako wako. Lakini kama unajua uko na watoto Kenya, eh? You are right, invest in Kenya, mahali familia yako iko. Sasa unapata most parents they invest wrong, alafu watoto wa hapa wako wanateseka in future, lakini umeinvestia watoto wa brother zako, wao ndio wataenda kuchukua zile manyumba uliweka, zile magorofa zitaenda zote ukikufa.